Chagia kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Laikipia hii leo inatoa ripoti kuhusu matumizi ya hela katika awamu ya mwisho ya mwaka wa 2018-19. Kaunti ya Laikipia kunradhi, ni mojawapo ya kaunti chache zinazotoa ripoti kuhusu jinsi serikali inavyotumia fedha na haswa ushuru. George Maringa anatupatia taswira hasa kuhusiana na hali hii ilivyo, ambayo huenda ikawa ni ya kuigwa kwa kaunti zingine. George, habari za asubuhi. Anafahamishwa kwamba ametutumia ripoti hii, hebu tuipate kama alivyoituma.
Asante sana. Bila shaka kaunti ya Laikipia hii leo imezindua ripoti kuhusu matumizi ya fedha katika bajeti ya mwaka 2018 mwaka 2019, na shughuli hiyo imefanyika hii leo hapa mjini Nanyuki pale ambapo gavana wa kaunti hii Mheshimiwa Nderitu ameweza kuzindua ripoti hiyo, na vile vile kumekuwa na wadau mbalimbali, vile vile wananchi ambao wameweza kuhudhuria hafla hiyo. Lakini kwa mengi sasa nitamhusisha gavana mwenyewe Mheshimiwa Nderitu Muriithi aweze kutuarifu mengi kuhusiana na jinsi kwa nini kaunti hii ikaamua kuwa ya kwanza kutoa taarifa ya ama matumizi ya bajeti yake kwa wananchi. Kumbuka kuwa wengi huwa wanatoa tu ama wanapeleka tu bajeti kufanywa ama kwa wananchi kutoa maoni, kwa Kiingereza public participation, lakini kaunti hii imefanya hiyo public participation na vile vile ikaweza kuwahusisha wananchi kwa kuarifu jinsi walivyoweza kutumia hela zao. Na asante sana Mheshimiwa Gavana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Kaunti yako ndio tuseme ya kwanza kuweza kufanya shughuli hii. Ni nini lilipelekea kuwa na wazo hilo ama kwa nini mliamua kuwa kaunti ya kwanza ama kutoa taarifa hizi? Ni kwa msingi gani ambao mliweza kutoa taarifa hizi za matumizi ya bajeti?
Mwanzo niseme kwanza, wajua tuseme style ya kiongozi itakuwa tofauti na style zingine, na niye mwenyewe nimekuwa meneja katika sekta ya ubinafsi na pia katika mashirika ya ulimwengu kama vile IFC. Kwa hivyo umaarufu wangu na pengine ndio ilichangia wananchi wa Laikipia kunichagua, kunipa nafasi wafanye kazi, ni kwa sababu nafanya kazi kwa uwazi. Na uwazi huo pia sheria ya tuelekeza kuwa tuendeshe shughuli za kiserikali kwa uwazi. Na jinsi moja ni kwamba kila quarter, yaani kila baada ya miezi mitatu, tunaeleza jinsi matumizi ya hela ya serikali yetu imekuwa. Pia tunaeleza jinsi mapato yetu ya kutokana na kodi na kuonyesha wananchi kwa uwazi. Na ndio uliona kwamba wiki iliyopita tuliimbuka namba 2 kwa uwazi, yani transparency katika kuendesha serikali, na tungependa tuwe ngazi ya kwanza, tuwe kwamba mwananchi wa Laikipia ana uwezo wa kuangalia vitabu zetu, financial statements, ya kuangalia na kuchangia kuhakikisha kwamba kila ndururu ya hela za serikali, mapato ya kodi inatumika vilivyo katika kuleta maendeleo na huduma kwa mwananchi wa Laikipia.
Na kumekuwa na tuhuma ama tuhuma za ufisadi hapa na pale. Je, kaunti yako kando na kutoa taarifa hizi, ni lipi ambalo mmeweza kufanikisha ama mmeweza kufanikisha kwa uwazi kabisa? Pesa tunajua kwamba zinatumika kulipa mishahara, kuna miradi. Ni lipi mliolipa kipaumbele ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizi haziegemei upande mmoja, tuseme kwa mishahara peke yake na maendeleo yakaenda chini, ama maendeleo kisha mishahara watu wakawa wanagoma?
Mwanzo ni kutumia mitambo ama niseme systems. Kwa mfano sisi katika procurement yetu tunatumia system ya IFMIS kuhakikisha kwamba procurement yoyote kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho, wakati tunapolipa, kwamba tunatumia system ile ili itusaidie kuangalia. Pia uwazi katika kutangaza kandarasi, uwazi katika kuonyesha jinsi tuliendaje ama kandarasi mgani aliibuka mshindi kwa mashindano ya kandarasi. Kwa hivyo ukiangalia katika internet yetu, katika website ya county utaona kwamba kwa mfano kama barabara, kama tumeitisha mashindano ya kandarasi, tutaonyesha ni fulani na fulani na fulani mwingine na kampuni. Saa zingine unaona kampuni 20, kampuni 30, kampuni 60 ambazo zinashindana, na tunaonyesha vizuri jinsi kandarasi fulani aliibuka mshindi. Pia Ndio inatuchangia sana kwamba zaidi ya asilimia 70 ya invoices ambazo kandarasi wetu wanatuletea tunaweza kuzilipa kwa siku 60 au chini, ambaye hata ukilenga kwa sekta ya kibinafsi utaona kwamba tufanya kazi kwa hali nzuri na kwa hali ya juu. Na pia ndio inachangia siku hizi sisi tukitangaza kandarasi utaona kwamba kuna wanakandarasi wengi ambao wanakuja kwetu kuuliza nafasi za kutekeleza kazi.
Na mwisho kabisa, gavana, kaunti yako imekuwa ya pili, mnatazamia ama mtafanya juhudi gani ili kuwa kaunti ya kwanza na kuweza kudumisha hilo? Na mwisho kabisa pia tukimalizia, mheshimiwa gavana, ni kwamba kumekuwa na mtafaruku na ile tunaweza ita mchanganyiko kati ya pesa kutoka kwa serikali kuu. Je, katika kuwekeza miradi yako ya kaunti hii ya Laikipia umeweza kupata changamoto gani za kifedha kutoka kwa serikali kuu na umeweza kuzihusisha vipi na kodi unayotoza hapa katika kaunti ya Laikipia?
Mwanzo niseme hata nikishauriana na maofisa wa Treasury tuelewa kwamba quarter ya tatu, third quarter, kulikuwa na changamoto katika cash flow hata ya serikali kuu. There was tightness in the cash flow even at the treasury level. Kwa hivyo hawakuweza kutupatia hela kwa tuseme kwa kasi tungevyopendekeza. Lakini sisi wenyewe ushuru ambayo tunaupata, na ni asanti sana kwa watu wa Laikipia, ushuru ambayo tunaupata humu kwetu umeenda juu kiasi ya 40 kwa mia, 40% revenue growth, ambaye ukweli sidhani kuna kaunti lingine ama hata katika serikali kuu ambapo wameweza kuongezea mapato ya ushuru kwa bajeti ama kwa mwaka kama vile sisi ambavyo tumeweza. Kwa hivyo tunawashukuru watu wa Laikipia, maanake hao ndio wanalipa ushuru. Na langu mimi kama gavana wao ni kuhakikisha kwamba hela wanazolipa ushuru zinatumika kuwafikishia maendeleo vilivyo, maanake hilo ndilo jambo la busara na hilo ndio mimi nimechaguliwa kufanya.
Asante sana gavana. Huyo amekuwa ni Gavana Nderitu Muriithi katika kaunti ya Laikipia akitueleza mengi kuhusiana na ripoti hii ambayo imetolewa kuhusiana na matumizi ya fedha ya bajeti ya mwaka 2018 2019. Kumbuka kaunti hii ndiyo ya kwanza kuweza kutoa taarifa hizi, maanake kaunti zingine lile wanalofanya ni kutoa tu ama kuhusisha wananchi katika kutoa mapendekezo ama kwa Kiingereza public participation. Baadaye wananchi hawana njia ya kufahamu ama kujua vipi pesa zimetumika, lakini hii kaunti imeweza kuwahusisha wananchi kutoka mwanzo, na vilevile hii leo wameweza kupata taarifa, na kama gavana alivyosema, fedha zimetumika katika miradi na vilevile kulipa mishahara vilivyo, na hakuna mambo ambayo yameweza kuwa na mtafaruku. Tunazidi kufuatilia taarifa hii hapa katika kaunti.